Oye! CCM oye! Samia, Samia, Samia! Kazi na utu, kazi na utu. 29 Oktoba, 29 Oktoba, 29 Oktoba, tunatiki, tunatiki, tunatiki. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM Taifa na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa mgombea mwenza wa urais kwa tiketi ya CCM, Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, waheshimiwa wajumbe wa Kamati Kuu na Halmashauri Kuu ya CCM Taifa mliopo hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM Mkoa, waheshimiwa wagombea ubunge na udiwani, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, wazee wetu na machifu mlioko hapa, wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote, CCM oye! CCM oye! Ruvuma oye! Nyasa oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo furaha kubwa kuwa hapa Nyasa leo. Ni kwa sababu ya historia ambayo Nyasa inaenda kuandika kwa kupata heshima ya mgombea mwenza kuwa mtoto wa eneo hili. Nyasa oye! Nyasa oye! Tunayo kila sababu kwanza ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na pili kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa busara wa kumpendekeza kijana wetu mwenetu Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza. Ni tunu kubwa na tunatumaini katika kuenzi heshima hii tuliyoipata Wananyasa, tarehe 29 Oktoba tutajitokeza kwa wingi kabisa kumpigia kura za kishindo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ili yeye akisaidiwa na mgombea mwenza mtoto wenu wenyewe waweze kusogeza mbele utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Aliposimama hapa ndugu John John Nchimbi ameeleza kwa ufasaha kwa kabisa mambo makubwa ambayo yamefanywa katika utekelezaji wa ilani 2020-2025. Sasa wakati umefika yale makubwa yaliyofanyika kuyasogeza katika hatua nyingine, na hakuna mwingine ila Dr. Samia Suluhu Hassan akisaidiwa na Dr. Emmanuel Nchimbi. CCM oye! Ningependa kueleza machache tu kwamba katika mikutano yetu yote, lakini kabla ya mikutano, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesisitiza umoja, mshikamano, amani na utulivu. Maendeleo yote yaliyopatikana na yatakayopatikana katika siku zijazo yatategemea kuwa na taifa imara, lenye umoja, lenye mshikamano na linaloenzi amani. Kukusanyika kwenu hapa kwa utulivu kabisa na kuwa na shauku ya kutusikiliza ni imani kubwa mmeonesha, na tunatumaini hili litaendelea mpaka siku ya kupiga kura, wakati wa kupiga kura na baada ya kupiga kura ambayo ni tarehe 29 Oktoba. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nikiangalia nyuso za Wananyasa, wana hamu na wana hamu ya kukusikiliza. Kwa hivyo naomba kwa nafasi hii Mheshimiwa, nikukaribishe uzungumze nasi, utupe yale ambayo tuna shauku ya kuyasikia. Kazi na utu, kazi na utu. Samia oye!
Oye. Nyasa hoye! Mama akiwa hapo jukwani aone upendo wa